Wakaaji wa Kamarinyang.
Wakurugenzi wa KTDA kutoka kiwanda cha Mogogosiek kaunti ya Bomet wamewaahidi wakulima wa majani chai bei bora mwakani. Kwenye mkutano wa kila mwaka uliofanyika hapo jana katika kiwanda cha Mogogosiek, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Samson Menjo amesema kuwa wakulima walipata malipo duni ya bonasi mwaka huu kwa sababu ya changamoto sokoni ambapo chai nyingi haikuuzwa.
Tunaweza tukachuna mwaka moja quality. One year we might be consistent in quality, and then the year that follows or the subsequent years, we lapse back. And I think this problem has been brought about because in the East, they have no alternative. It is only through KTDA that processes their teas. But in the West, when your teas are rejected, you have an alternative. You can take your teas to other private factories. And I think that is what has caused these issues.
Wakurugenzi walitupatia matumaini ya kwamba bonus by next year itakuwa afadhali. Wakurugenzi wametueleza ya kwamba ili tupate bonus iende juu ni lazima tuchune quality, matawi mawili na sindano, na wakulima wamekubali watafanya hivyo ili mambo ya bonus iende juu.
Baadhi ya